Siblings are quietly killed after being born, but one man has survived the ordeal after finding out that his parents were siblings. Willie Lusige with that report.
Musa's life journey has not been a bed of roses after he found out that he was being neglected by his adoptive family because of his background.
Huyu mama mwenye amenilea ananiambia life. Ananiambia wewe ni mtoto wa laana, kwa Kiluhya inaitwa Luswa. Wewe ni mtoto wa laana, uliingia kwa hii familia yangu, umechukua bahati ya watoto wangu, because I was always becoming number one in school.
After going through a lot of frustrations, he became aware that his parents ran away from him when they found out that they were blood relatives.
Your grandfather alizaa mtoto outside marriage na hakuambia familia. Unajua ile unaleanga uko na mpango kama mtoto nje umezaa na uambie watu, na wewe unazaa watoto pia. Sasa kijana tu ambaye ni my father, tukiwa tu kijana, si akakutana na dem somewhere somewhere, wakaongea wakasikizana and akampregnant.
The Luhya culture calls for killing of such infants immediately after birth because they are considered as an abomination. Musa's mother opted to sell him to an old granny.
Mama yangu akaambiwa sasa, juu ushazaa huyu mtoto enda uue. Msichana mmoja akaambia huyo mama, fanya mama yangu sasa, fanya hivi, mali nilikuwa nafanya kazi, iko mama tajiri sana lakini hana mtoto. Alikuwa amenituma nimtafutie mtoto hata kama ni kwa orphanage, nimpelekee. Akasikizana na huyu msichana, wakatoka na yeye wakaenda kutrace huyu old woman alikuwa ndio Elizabeth, wakamkuta na mamangu akapeana mtoto mdogo kwake, na huyo mama akaingia kwa mfuko wake kibeti, akaingia kwa nyumba akampa shilingi 700 shillings.
Things did not turn out well as the old lady died a few years after adopting him. He had nowhere to go.
Bahati mbaya Elizabeth was very old, alikuwa mzee sana. Sasa akakufa juu ya uzee.
Relatives of the old granny took care of him, but they also died a few years later.
Huyo mama alikaa in retreat as an outcast kabisa. Alikuwa hakuwa anataka niingiane na watoto wake sana, na unaishi na mimi. I don't know, kwa sababu 1997 ndio walikufa yeye na mzee wake.
Left with no option, Musa decided to join other street children living in Kitale town. Later traveled to Nairobi, where he sustained himself on begging and scavenging.
I had no relative in Kitale town. Me, I went to the street na nikaanza I find a group of people there, young men. Tukaanza kutembeanga nao tao. Then nikapanda lori ya campaign ilikuwa imekuja huko, lakini nilikuwa nimeona imeandikwa inaenda Nairobi. Mimi nikapanda ndani kwa sababu ilikuwa na watu ndani. Hizi zinakuanga za advertisement, zinakuanga na muziki. Wale watu wanaingia wanapanda juu, mimi nilipanda.
He was one of the street children picked up after President Kibaki ordered that all street children to be taken for government-sponsored training at the National Youth Service, NYS.
Nimekaa Yatta for 3 years nikisoma mambo ya matinga tu. So nikapewa license after kumaliza, nikaqualify, nikapewa license ya earth mover.
The father of one has never secured a permanent job and continues struggling to survive. He once planned to commit suicide due to stigmatization.
Mtoto si haramu, kitendo ndio haramu.
Despite Musa surviving barbaric cultural practices, he still hopes that one day in his life, things will take a new turn. Willie Lusige, KTN News, in Nairobi.
Now, angry residents of Karura village in Kiambere Ward, Mbeere South, stormed and burned down a Tana and Athi River development.